Wewe usiniweke uganga uganga. Nini unaniweka hapa?
Pana.
Ni Mike ma'am. Si ndio yenye mzee wako pia ameshika.
Eh.
Songa kando niongee na mzee wangu.
Eh. Dubai iko sawa. Eh.
Sasa wewe ni kama nani kwanza ukiniuliza hiyo upuzi? Simu yangu sikupi.
Haya, muichie simu yake uangalie basi.
Hebu leta simu yako nione kama nini.
Wacha kwanza tufike kwa nyumba. Wacha maneno mingi, hata hujapumzika.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you are doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers. Let's come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so as you can reach to 200K subscribers. And guys, as you can see, I'm at Jomo Kenyatta International Airport. And guys, most of the time ama cases, niliwaambia mkiniona huku mnajua mambo inaenda kuwa mzuri ama mambo inaenda kuwa mbaya. So niliwaambia kama uko pale unatoka UK, unatoka Germany, unatoka Australia, unatoka Saudi Arabia, mahali popote pale, usikose kunitafuta, ubook appointment yako niweze kukukujia moja kwa moja. Na nilikwambia pia kama pale uko hapo nje unatumia pesa zako vibaya, learn to use your money well, kwa sababu mambo ya siku hizi yamekuwa mabaya na hatujui tumwamini nani tukatae kumwamini nani. So anyways, tunashukuru Mungu kwa yote, and today nimeweza kuamua kumkujia mzee mmoja anajulikana kama Mr. Gideon from Dubai. Alibook appointment yake long time ago, na mimi nikasema kama Angie B siwezi kosa kumkujia. Na wewe mwenye unanitazama hapo, uko loyal kwa mtu wako ama una cheat ama unatumia pesa zake vibaya? Na kama unatumia pesa zake vibaya, wacha, because hiyo ni sweat ya mtu amesweatia for very long period of time. Learn how to make your own money, kwa sababu tunasema siku zote Mungu mbele na tunafai kumwogopa huyo Mungu. So guys, tuende moja kwa moja tuweze kuona kama pia watu wazee wana cheat ama hawacheat, wanapendana ama wapendani. Lakini si wazee siku hizi hawacheat, lakini kuna wazee siku hizi wanapenda tunyama tudogodogo. Utasikia mtu ni baba ya mtu na anaweza anza kuniita hapo kwa barabara, Angie, Angie. Anyways, tuzidi kukemea mambo kama hayo na kila kitu itakuwa sawa. So tusisahau kusubscribe, tusubscribe kabisa kabisa, yeah. Juu subscription yenu ndio kitu ya maana yenye mimi nataka. I need you to subscribe to my YouTube channel na msupport kabisa, mnaelewa guys? So mwendo tunaenda tu pole pole, tutafika. So nimeshaona mzee mwenyewe alikuwa ameniambia mahali amesimama na nimeenda hapo one on one. Hi Mr. Gideon.
How are you?
I'm good and you?
Yeah, mi pia niko poa.
Unashukuru Mungu?
Eh, habari yako?
Niko poa.
Unajua wewe ndio Angie?
Ya, mi ndio Angie B mwenyewe.
Angie B. Oh, okay. Yaani naonanga we kwa TV.
Niko tofauti ama niko vile tu nanionanga kwa TV?
Ah, lakini hapana. Kwa TV unakuanga mnono sana. Mbona leo umekaa nini hivi? Eh? But you are good.
Yeah, I'm good. I thank God for everything. Kwa TV nakwanga mnono.
Eh, kwa TV unakuanga mnono bwana. Leo naona eh? But uko sawa.
Wow.
Eh, ya mi pia nimetoka nini?
Imenifurahisha.
Nimetoka Dubai na nilikupigia simu kuje unione unichukue hapa. Naonanga unachukuanga watu hapa kwa kiwanja ya ndege. So utanisaidiaje sasa?
Na mimi ndio huyu hapa. Sasa nimefika.
Ah, naona umefika.
Sijakudanganya.
Habari ya Kenya?
Kenya iko salama, ni maandamano kidogo tu, unajua mafuta imepanda.
Yeah. Ndio ukweli.
Vile imepanda watu wanataka mafuta ishukishwe. President wetu anatupeleka hivi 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 na sijui mbona anatupeleka hivyo, but tunatumai atabadilika na atatusikia na hizi kutushukishia mafuta.
Okay. But uko na gari unipeleke?
Hey, gari. Acha Mungu anisaidie nipate gari.
Sure.
Walai, niombee tu Mungu anisaidie nikikuja hapa airport na kanyanga mafuta na wakujia na wapeleka hadi kwenyu.
Guy bana. Okay. But habari ya huko nje?
You tap the blessings. Huku kuko salama. Ya, tunashukuru Mungu. Dubai imekuwaje?
Na Dubai poa. Kazi tu, umejua kazi bila kung'ang'ana. Eh?
Kung'ang'ana na huko ni soft life.
Hakuna huko ni kazi ngumu.
Uko sure?
Eh.
Ai, mbona nasikianga like huko kazi ni rahisi, ni kukula na kulala Na time.
Pale tunafanya na time. So Yeah.
Time you get cash. Time you get cash. Kama si hivyo no cash.
No cash.
Mzee unapenda pesa wewe.
Yeah, yes, lazima bwana.
Lazima.
Lazima mtu apende pesa.
Anyways, nimefurahia kukuona.
Hata wewe naona uko smart.
Niko smart na nimefika on time.
Kumbe uko smart. Guy, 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 guy. I love you so much.
You love me so. Wow, mzee nikuulize swali.
Yes.
Una mke na watoto?
Niko na bibi Na watoto.
Oh, kwa hivyo leo anakuja kukupokea ama hakuna mtu anakukujia?
Bibi yangu nimempigia simu. Sijui kwa nini amechelewa.
Amechelewa?
Amechelewa sana, alikuwa anataka akuje anilaki nini hapa. Tuende na yeye nijue hali yake. So niko na bibi ma'am.
Na mmekaa na yeye miaka ngapi?
Huyo niko naye miaka 20 years.
Oh, 20 years. Oh my God, that is
Niko na watoto. Watoto 5.
Uko na watoto 5. Yaani ulisema chap chap ufunge chapter.
Niliacha yeye kama kuna watoto 5.
Hey, Mungu ni mwema. At least unazaa. Unajua kuna wengine unamuuliza niko na watoto wangapi? Unapata hayuko fertile, vitu kama hizo.
Yeah.
Alafu huko Dubai ulikuwa na cheat bibi yako ama umekuwa faithful?
Nilikuwa natumia pesa, alikuwa natengeneza nyumbani, hata najua nyumbani iko poa. Ndio niliona wewe kwa TV nikasema ukuje unichukue ili nikienda unipeleke kwa nyumba, uone hata watoto wangu, pia wewe pia uone vile niko. Ndio sasa atufanye nini? Hata nikirudi sasa nitajua kuwa Aje ako sawa, bibi ako sawa.
Mambo imekuwa sawa.
But no problem.
Na wewe umekuwa ukihanya ama hiyo story wewe hapana?
Hiyo hapana, hiyo hapana.
Uko sure mzee juu wazee wa siku hizi wameharibika.
Mimi na bibi yangu, roho yangu ni bibi yangu. So mimi napenda bibi yangu sana.
Wewe unapenda bibi yako sana.
Yangu sana hata kuliko wengine. Ndio unaona hata mimi kukuja vile nilikuona kwa TV, ndio nikamwambia kuja unichukue, lakini nimepigia simu afanye nini? Akuje.
Lakini wapo hujamwambia kuna video tunachukua? Hujamjulisha? Mzee anapenda bibi yake, amemiss bibi yake.
Nimemiss bibi yangu bwana.
Naona leo watu huko airport ni wengi.
Watu ni wengi.
Huku watu wamejaa, ni wengi sana. Direct unaweza onyeshana vile watu huku airport wamejaa sana.
Watu ni wengi airport hapa sasa, Watu wao, Hata mimi ndege yangu, ndege yetu pia imenileta haraka.
Wamekuja kuchukua watu wao. Imekuleta haraka ukafurahia.
Na wewe pia nimefurahi na wewe juu time umejua ku keep time.
I know how to keep time.
Yes, you are good.
So sijui mzee, tuende pale nikuchukue kapicha tukingojea mke wako at least. Na unaona umebebea, yani umejipanga.
Jipanga, nimembebea vitu, Mapenzi kali kali.
Mapenzi tight. Aya mzee, sijui utasukuma hivyo nikuelekeze huko at least nikuchukue ka snap.
Yes.
Uone vile unapendeza.
Unajua vile na hii Kenya. Mbona watu wanapenda maandamano?
Unajua ni vile wanaona like wananyanyaswa kifedha, ndio maana.
Juu ya nini? Juu ya mafuta ama juu ya nini?
Mafuta wanalipisha pesa mingi. Na watu wanataka like washukishiwe bei ya mafuta. So ndio maana wanaandamana, at least mafuta iweze kushukishwa kidogo, iweze kuwa ya pesa kidogo.
Yeah, okay.
So, unajua economy vile iko juu. Ya ndio maana.
Oh.
Yeah.
So, but mahali penye tunaenda sio hakuna nini, hakuna maandamano, hakuna vita mingi.
Ni kama ijaanza juu alikuwa amesema leo wataanza, but sijasikia juu nimekuja pia mimi na Uber, sijasikia any challenges kwa barabara, kila kitu imekuwa tu sawa.
Okay.
Yeah.
Oh, sasa sisi pia tuko sawa. Huko Dubai watu wako wengi pia, wale ambao wanasafa, but ninaona tu wako poa.
Tunaona vile Kenya kuko.
Kenya naona watu, Kenya iko poa. Na watu naye naona watu wengi.
Watu wamejaa kujaa.
Watu wamejaa. Wamekuja kwa walaki wenzao.
Wamekuja kwa laki wenzao.
Vile wewe umekuja.
Vile mimi nimekuja kukulaki.
Asante sana. Asante sana. Sasa unaona vile tuko lazima tuangalie mbele. Tusipoangalia mbele, ndio niliambia hata bibi yangu, we mahali penye huko kaa ukiangalia Watoto.
Watoto. Yeah.
Hebu angalia watoto, watoto, watoto ndio muhimu.
Yeah. Na wasome.
Wasome.
Yeah.
Unajua saa hii vile nimeenda huko Kurudi nimepata kumbe masomo ni mzuri sana. Kama huwezi soma haiwezekani.
Siku hizi kama huna masomo, pia akili ya masomo sometimes inabidi uitumie vizuri juu siku hizi kupata kazi ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Yeah.
Sasa nilimwambia bibi akuje. Ndio namgoja. Akishafika utupeleke kwa nyumba.
Mi lazima niwapeleke kwa nyumba vizuri vizuri tena sana.
Hata ai, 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 ai. Hata naona mtu kama yeye.
My God, Gideon!
Habari?
I'm fine.
Habari ya wewe?
Niko poa.
Niko poa. Alafu habari ya watoto?
Huyu nani?
Ha? Ah, huyu mimi naonaga kwa TV.
TV aje?
Naonaga kwa TV.
Wewe songa. Wewe ni nani?
Mimi sina ubaya mama, mimi ni
Songa kwanza.
Namuonaga kwa TV.
Wacha kunipea maneno yake kwanza, ehe.
Hata yeye ndiye amekuja kunichukua.
Nimekumiss.
Amekuja kunichukua. Kwa ukweli.
Aje na njia gani?
Hapana, vile nilimpigia simu akuja nione.
Songa.
Sasa
Oh my God.
Uko poa?
Niko poa.
Mary.
Yes.
How are you?
Niko poa.
Uko poa? Habari ya watoto?
Watoto wako poa.
Nyumbani?
Uko poa.
Kwetu iko poa?
Wapi?
Nyumbani?
Ah, wako poa.
Wako poa aje?
Wako sawa.
Sawa aje?
Si wako sawa?
Si uniambie vile wako sawa?
Wako sawa.
Hapana, sio sawa.
Wako sawa, lakini mama yangu wako poa.
Na nyumbani kwetu?
Kuko salama kabisa.
Watoto iko?
We wako.
Wako?
Lakini kwa saa hii nimewacha kwa rafiki yangu.
Wapi?
Rafiki yangu tu utamjua.
Hapana. Rafiki yako mgani huyo?
Wewe utamjua, ni jirani wetu hapo.
Hapana, sio jirani. Na sasa nyumba?
Nyumba iko sawa.
Pesa ambayo nikutuma ujenge nyumba, ulijenga?
Ah, nyumba iko sawa kabisa.
Nyumba umejenga poa?
Smart.
Ay, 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 kweli.
Na umerebeka?
Ah, niko poa.
Madam, sinaweza jiintroduce?
Ati?
Sinaweza kwambia mimi ni nani?
Huyu kwanza umetoa wapi msichana?
Huyu naonaga kwa TV.
Alafu akakukujia na wewe niambie kazi yako.
Mimi ndio nilimpigia simu akuja nichukue.
Madam, mimi naitwa Angie B.
Madam ni mtu wa pombe, acha kuniita madam.
Hapana.
Okay, Mary. Mimi naitwa Angie B, nafanyanga kitu inaitwa loyalty test na tunakuanga na daktari. So bwanako alikuwa ananitazama kwenye TV akaweza kuniambia nimkujie, ndio maana niko hapa.
Umkujiaje?
Niweze kukuja nione kama mko loyal kwa each other, nione kama kila kitu iko sawa.
Sasa wewe unaongea ukinifanya fanya hivi, ongea vizuri.
Okay, I'm sorry, nasema aje nimemkuja.
Hivi. Wewe unanileteanga maneno mingi. Hata ukienda huko majuu bado hujaachana na wasichana.
Mimi niliachana.
Sasa tena huyu ni nani? Hebu wewe endelea. Ngoja ngoja kwanza
Hebu nyamaza. Hata mimi naye vile niliona kwa TV nikamwambia hebu kuja unichukue kwa ndege.
Aya, nyamaza.
Yeah, so ndio maana niko hapa, nimekuja kumchukua na hata tulikuwa tunajua unakuja, ndio maana nimekungoja pia.
Oh. Ati unafanya kazi gani wewe kwanza?
Loyal test.
Hiyo ni gani, nielezee?
Like nakuja na kuchukua kama vile nimachukua, unanipea simu yako niangalie kama una cheat bwana yako ama umcheat, maybe kama kwa boma kuna matatizo kama mambo ya uganga, ya uchawi.
Ah, simu yangu nayo siwezi kupatia.
Si tunaangalia kama umekuwa faithful kwa bwana yako.
Ah, siwezi. Ninakupea kama nani?
Ama unaweza pia mume wako angalie.
I love you.
I love you too.
Uko poa ma?
Yes. Ati?
Hata mimi pia niko poa. Alafu uko nini?
Endelea.
Uko sawa?
Niko sawa.
Hapana. Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Hapana. Alafu nini? Ni kuna daktari mwingine ambapo nimempenda sana. Taweza Ha?
Mgani? Daktari tena?
Si ndio?
Wa kufanya? Mimi si mgonjwa.
Hapana, si umejua nimetoka Dubai lazima nikuwe na check up.
Check up ya?
Ya hewa nini weather.
Hiyo ndio maneno umeletea huyu wewe. Nikutandike.
Yaani daktari ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Ma'am. Mbona uko na shida
Wachana na maneno ya daktari kwanza.
Hapana.
Hiyo nimekataa.
Lazima Vile nimetoka ng'ambo, vile nimetoka huko.
Acha kwanza hii nishike.
Hapana, hapana. Si umeniletea?
Lakini kwanza wacha nikae nayo. Sasa uko na maneno mingi.
Kwa nini?
Mimi nakuletea surprise, wewe unaanza ati unaitwa nani wewe?
Sio maneno mingi.
Angie B.
Oh.
Huyu ako kwa TV. Namuonaga tu kwa TV. Mahali penye tuko sasa ndio nipiga simu, akuja afanye nini? Akuja nione. So
Habari ya majuu?
Poa.
Uko poa?
Kazi ndogo ndogo.
Wewe si usonge. Tunaongea na mzee wangu.
Naweza kuwekea basi muongee tafadhali.
Lakini sisi
Tuwekee alafu uende.
lakini sisi tuko salama.
Wewe usiniweke uganga uganga. Nini unaniweka hapa?
Pana.
Ni mic ma'am. Ndio yenye mzee wako pia ameshika.
Songa kando. Niongee na mzee wangu.
Dubai iko sawa. Hata watoto wa bosi yangu niliwacha kama wako sawa.
We.
Wewe je?
Mimi niko sawa. Brother yangu mdogo ako sawa. Mamangu ako sawa. Babangu ako sawa. Yaani familia yetu wako sawa.
Iko sawa.
Yes.
Na watoto?
Watoto wako sawa.
Mbona watoto huongei sana?
Wako kwa jirani.
Sasa watoto kama wako kwa jirani, mbona huongei kwa familia yangu?
Huyo ni jirani yangu kabisa na ni rafiki yangu.
Mbona kwenyu ndio unaongea?
Si tumeongea, si tumeanza kwenu.
Hapana. Eh?
Tumetangulia kwenu.
Mbona unatangulia kwenyu kuliko kwetu?
Sasa unatakaje? Umeanza maneno na umekuja leo.
Sijaanza maneno. Si umeona hata nimekuleta vitu mingi, hata nini yangu, hebu angalia hapa iko vitu yako mingi. Eh? Juu mimi vile nimekupenda.
Wacha nishikilie hizi.
Umeona vile nimekupenda?
Kaa hapo.
Eh?
Haya, karibia msichana. Naona wewe ndio unaendea bwanangu airport.
So ma'am, tunaweza sanitize simu yako.
Simu nayo siwezi kupatia.
Na
Nakupatia simu yangu ukiwa kama nani?
Si nimekwambia nafanya loyalty.
Hiyo yangu siwezi kupea.
Kwa hivyo
Msaidie tu juu.
No.
Hapana. Si unajua tu vile nini?
Wewe mpe yako.
Hapana. Yangu ako nayo.
Kwani wewe unitrust?
Yangu ako nayo ndio amefanya nini?
Ati unaangalia nini kwa simu yangu?
Kama una cheat bwana wako, umekuwa ukimwanya.
Sasa wewe ni kama nani kwanza ukiniuliza hiyo upuzi? Simu yangu sikupi.
Haya, muichie simu yake uangalie basi.
Hebu leta simu yako nione kama nini.
Wacha kwanza tufike kwa nyumba. Wacha maneno mingi, hata hujapumzika.
Lazima.
Wachana kwanza, kwanza wewe hufai kuwa ukiniuliza mambo ya simu. Mzee wangu ndio anafaa kuniuliza.
Unajua vile vile tuko na vile nimekuona leo.
Songa huko.
Vile nimekuona leo.
Nimesema usonge.
Mamangu naoni kama baba yangu.
Songa huko.
Cheat hivyo.
Una maneno mingi sasa unaambia mzee wangu ati nikupe simu.
Hebu ngoja.
Wewe ni mtoto sana ukinitisa simu yangu.
Mbona mboko na swali mingi na nani?
Sasa anaongea upuzi, mara simu, mara daktari. Hiyo ni sasa hiyo ni nini kwanza?
Hapana, ngoja.
Kwani daktari ni mtumishi wa Mungu ma'am.
Ngoja.
Hiyo saa hii hapana.
Mwenza
Ngoja.
Hata hatujafika kwa nyumba kwanza tutulie.
tusaidia mambo ya kifamilia.
Wacha kutuletea hiyo upuzi hapa.
Mary, Mary, Unajua vile ndiko hapa Kenya, hewa ya huku ni tofauti na wapi? Na Dubai.
Sasa unatakaje?
Ha?
Kwani unanishuku?
So lazima nione daktari.
Daktari wachana yeye saa hii.
Kwa nini?
Wacha kwanza tuende kwa nyumba. Nimekutengenezea kahawa.
Aya, yakawa moto.
Wachana huyu.
Na nini tena?
Huwezi ingilia boma yangu wewe msichana. Acha kuleta maneno sijui za daktari daktari.
Huyu achana na
Wachana huyu, kama unanipenda, si unanipenda?
Kabisa.
Wacha kumsikia.
Si umeona nimekuja.
Si unanipenda?
Na niliambia yeye sana, hebu ngoja bibi yangu anafanya nini? Anakuja.
Hebu mwambie asinitishe simu.
Na mbona unakuja kugombana hapa?
Si umkataze.
Lakini sijakubali na wewe.
Kwa nini?
Lazima daktari kuje. Juu mimi nikitoka ngoja nikitoka
Hapana, wachana kwanza na maneno ya daktari. Wacha kwanza tuende kwa nyumba. Si unanipenda?
Yes.
Tuende kwanza ukunywe kahawa, hiyo ingine tutaongelelea.
Na nikitoka hapa nichukue weather ya hapa Kenya, lazima nikuwe na nini? Daktari lazima ati nini?
Haina shida. Wachana mambo ya daktari. Mimi ni muombaji, kitu ya kwanza.
Lazima tupimwe. We muombaji.
Unafaa unitrust vile tu nakutrust.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Wachana na hii maneno ingine mingi. Hao sasa mtu kama huyu ametupata tu bibi na bwana. Sasa anaingilia nini kati yetu?
Bana huyu
Ma'am, sasa kama uko faithful, mbona unashindwa kutupea simu yako tuweze kuiangalia?
Hiyo nayo siwezi kupea.
Hebu leta simu yako basi mpe basi.
Sawa. Wewe ndio nitapea.
Si umenipenda?
Si saa hii hata utaangalia, nitakupea ukae nayo kwa mfuko.
Aya, mpe basi akae nayo.
Hebu leta leta simu yako nikae naye kwa mfuko.
Wewe usiongee nikiongea msichana.
Eh?
Sawa?
Na yeye mpe akae na simu yake.
Unasikia?
Leta.
Naweza kutandika vita mbaya sana ukiingilia mzee wangu.
Hapana, nani?
Oh, mko kimoja?
Mary, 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 nakuomba.
Si hivyo, mko kimoja na yeye?
Huyu ninamuonaga kwa TV.
Ehe, na unamtetea kama nani?
Ha?
Nyamaza.
Si yeye ndiye amekuja kunilaki.
Ehe.
Amekuja kunichukua.
Oh, kwa hivyo niende ni wa maana kuniliko?
Hapana. Na mbona amekupigia simu? Na mbona ngoja, nilikupigia simu.
Nauliza. Kwa hivyo ni wa maana kuniliko niende? Niende.
Ngoja.
Ma'am, mimi si wa maana kukuliko, ni ile
Si nilikupigia simu kuje?
Eh.
Ha? Sasa kama
We.
kama angekuwa na hanya, si angekupigia, tungekutana tu.
singekupigia simu.
Na sasa wewe unakuja kuambia mzee wangu mara sijui nitoe simu, mara sijui daktari kama nani? Wacha kuingilia boma yangu msichana.
Like hiyo ndio kazi yangu.
Hiyo hatukufuati.
Hapana. We fanya hivi. Mary.
Hiyo hata simu nitakupatilia kwa nyumba.
Mary, leta simu, alafu tuende daktari, alafu tuende kwa nyumba.
Hiyo nimekataa.
Ha?
Ona, unaona tukifika kwa nyumba mume wangu, simu nitakupea.
Na mbona unasikia vibaya kumuona daktari mtumishi wa Mungu?
Achana wewe.
Ha?
Mama, unaenda kanisa na unapenda
Mimi najua kuomba sana.
Na
Mungu.
Napenda Mungu sana, wachana na daktari.
mimi niliacha Mary kama ako kwa church. Sasa sasa naona sasa anaruka hataki pastor. Kwa nini hataki pastor?
Si hata mimi ni muombaji.
Ha?
Na mimi nataka.
Hata wewe unaleta hiyo maneno yote hapa.
Hapana.
Sikulete, si ni amenitafuta, kama angenitafuta singekuwa.
Ukitaka kukaa hapa, wacha kutaja mambo ya simu yangu.
Ngoja, ngoja, lazima yani Mary, wacha tuelewane mama. Unajua nimekupenda. Na vile nimekupenda, nilikuwa nataka tuende tukitoka hapa nione daktari.
Niambie Richard.
Ala, ya.
Unanipenda? Wachana na hawa watu kama unanipenda. Na ukiita daktari mimi nitaenda kwetu.
Nini? Hapana. Na ukienda kwenye kuna kitu, kuna sababu.
Mbona uende kwenyu kwa sababu ya
Na si wachana na daktari basi.
Kuna sababu.
daktari mtumishi wa Mungu?
Hapana, kama anisikii wewe ndio anasikia.
Si kunisikia mama, mbona unaogopa
Huyo
Wewe na
mtumishi wa Mungu?
mimi sisikii.
unaingiliaje maisha yangu wewe?
Huyo sisikii.
Si kuingilia
Nitakutandika msichana, nyamaza.
Ngoja, huyu sisikii.
Wewe unaongea nikiongea wewe ni kama nani?
Mary, huyu sisikii. Unajua mimi kwa roho yangu hata kule Dubai.
Huyu msichana ni kama nani?
Ngoja, kule Dubai, kule mimi naombanga.
Richard akiniitisha simu yangu. Wewe unafanya msichana kama huyu anidharau kwa nini?
Hizi mtoto wetu.
Hebu kataze. Hiyo ni ujinga ati daktari.
Hapana, hapana, hapana.
Nikusikia siku nyingine ukiambia watu hapa upuzi hivyo.
Sasa Mary,
Kwani daktari ako na shida gani mama?
Mimi ni muombaji, achana na
Mary.
Na si ni muombaji mwenzako basi.
mambo ya daktari. Wachana na yeye. Yeye anakuja kwa boma yangu kama nani?
Kama muombaji mwenzako.
Hapana.
Oh.
Oh, kwa hivyo uko kimoja na yeye.
Geoffrey, hapana. Geoffrey mtoto wetu kwaje?
Wachana na yeye. Kama unanipenda, mwambie daktari akuji huko.
Ngoja, Geoffrey mtoto wetu kwaje?
Ako poa.
Ako poa. Na nani? Masi.
Ai, na unaniuliza maswali mingi. Kwanza tufike home.
No, lazima nijue wa mambo ya watoto bwana.
Wako sawa?
Mbona kwetu na hutaki kuongelea kwetu?
Na mbona unasikia vibaya ukiulizwa kuhusu watoto wako?
Si nimekwambia wako sawa? Wewe unaingilia kwangu kama nani? Nyamaza nijibu maswali ya mzee wangu.
Lazima.
Naona mara mingi unaegemea saidi ya kwenyu.
Huyu kwa nini ako nini hivyo?
Hapana, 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 hapana.
Ama mko kimoja na yeye mniulize swali za upuzi?
Mimi sitakubali, lazima nitoke hapa nikijue.
Oh, kwa hivyo mko kimoja na huyu.
Ngoja, sio hata huyo mimi sitaki.
Mwambie aninyamazie basi.
Mimi ngoja, mimi nilikujia wewe.
Hebu mwambie kwanza aninyamazie. Hebu mwambie kwanza aninyamazie.
Hapana.
Kama hutamwambia hivyo basi tutakosana na wewe.
Hapana. Sasa hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Ti mambo ya daktari. Wewe ni kama nani?
Ma'am, daktari ni mtumishi wa Mungu, utamuona, si wewe uko na mambo ya Mungu.
Hapana, mambo ya daktari sitaki.
Vile umekuja.
Mimi ni muombaji, unasikia? Si uliniacha nikienda kwa kanisa?
Si kila mara nani, ngoja, si kila mara nakuongelesha.
Huyu ni nani ananikwambia mambo ya muombaji hapa?
Si kila mara nakuongelesha kwa simu.
Nini, Mr. Gideon, bibi yako huwa anaenda kanisa.
Yes.
Na mbona hataki mambo ya daktari
Wewe unachunguza ama naendanga kanisa, wewe unanijua?
Hata ndio nashindwa. Mimi nimeshindwa sasa.
Hiyo ni maswali gani unauliza mzee wangu?
Mimi nikiuliza yeye sasa anauliza mambo ya nyumbani hataki.
Huyu ni kama nani akikuuliza ati ama naenda kanisa?
Ngoja, mbona hutaki mambo ya kwetu nyumbani?
Wako sawa, nimekuambia wako sawa.
Wako sawa kiaje?
Hata hatujafika home ujue. Sasa wewe unaniulizia hapa juu ya huyu msichana ama niende nikuache na yeye?
Oh, lazima no, hapana, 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 lazima nijue.
Wewe unaambia nini kwanza na mzee wangu wewe?
Hapana.
usiende umwache kwa sababu mimi nimekuja kufanya kazi yangu.
Na unaingilia boma yangu na daktari mgani?
Amesema hivyo kwa sababu yeye mume wako ndiye alirequest nikuje hapa na mimi vile yeah, kama si yeye kuniita hapa mimi singekuwa hapa.
Oh.
Angekuja.
Ukuje hapa kama nani?
Kama Angie B kufanya load test na kuangalia kama familia iko sawa.
Kwenda. Kwenda huko.
Yes.
Ndiye akuje Kenya.
Nyamaza.
Hapana. Usikataze, wacha aongee.
Aongee nini?
Juu mimi ndio nilimuita akuje. Na yeye ndio sasa amenitoa pale.
Hakuna daktari anakuja huko. Hiyo nimekataa.
Kwa nini?
Hakuna. Mimi ni muombaji. Tukifika tu kwa nyumba hivi tunaanza maombi.
Hapana. Na hii hewa umesikiaje?
Hewa iko na nini?
Umesikiaje hii weather?
Hewa iko na nini mume wangu?
Hii weather unasikiaje?
Wewe wachana na maneno mingi, wachana na hawa wasichana wa huku hawa.
Hapana, unajua mimi lazima nione daktari, nikishaona daktari ndio sasa nikaa.
Wadi umeletea mzee wangu hizo maneno za daktari?
Nimemleta. Si alikuwa na wote anaona vile daktari anasaidia watu. Yes. Vile anaombea watu, vile anaponya watu.
Wachana na madaktari wa siku hizi ni wabaya sana.
Hapana. Sio baya.
Si hata mimi ni daktari.
Wapi? Wewe ulikuwa muombaji, wewe si daktari.
Mimi ni muombaji na bado ni daktari.
Wewe si daktari.
Niamini mimi, wachana na watu wengine mume wangu, unasikia?
Na kuna dawa kwa nyumba.
Nimesema mimi ni muombaji, wachana na mambo ya madawa.
Wewe ni muombaji, lakini nataka dawa.
Mambo ya dawa wachana nayo.
Ha?
Sitaki mambo ya madawa huko. Nimesema mimi ni muombaji.
Kwa nini?
Mimi ni daktari muombaji, unasikia?
Uongo.
Wachana na hawa.
Niache huyu, unajua mimi naonanga aje?
Ani wale wakora wa huku.
Ngoja hapana, mimi naonanga hapana.
Ani wale wakora wa huku airport.
Wewe unaonanga daktari akisaidia watu, akiombea watu, si ndio? Akirudisha mali za watu na vitu zingine.
Yes.
Sasa mbona unasema sisi ni waongo?
Huh?
Acha kuongea ukinidunga na kucha.
Na pesa zenye mume wako amekuwa akikutumia umekuwa ukizifanyia project ama umekuwa ukizikula.
Hiyo ni maswali mzee wangu anafaa kuniuliza. Si umeniuliza na nikakujibu?
Hapana, hujanijibu. Wewe unakaa tu kwenyu ati oh bora nini?
Si nimekwambia nimejenga ghorofa kubwa.
Gorofa imeisha.
Hadi kuna watu wa kukomboa huko.
Sasa biashara, pesa ambayo kwa naleta biashara yetu.
Biashara iko sawa.
Uliweka nani na nani?
Kwa biashara yetu si niliandikana tu. Hiyo ingine mama yangu ndio anauza.
Aha, ingine
Brother yangu.
brother yako. Ingine
Hiyo ingine ni kazini yangu.
ai na nini wa kwetu hakuna?
Wagani?
Wa kwetu. Hujaandika watu wa kwetu nyumbani?
Ah, utawatafutia kazi. Sasa wewe na wewe umekuja.
Nani?
Ah, utawatafutia kazi.
We, hapana, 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 hapana. Kwetu huwezi weka mtu hata kwa biashara kwetu nyumbani.
Wachana na hiyo maneno mingi. Wewe uko na maneno mingi wewe.
Hapana, si maneno mingi. Sisi nataka kujua ili nikifika pale
Mimi nitaenda sasa. We, hiyo ni maneno gani unaniuliza?
Anji, nikifika pale najua sasa vile nafanya nini, ninaanza maisha au namna gani?
Mzee wako hakuulizi vibaya, yani kwa kazi yote umeweka tu watu wa kwenyu hata
We usiniulize maswali, mzee wangu akiongea usiongee. Unasikia? Umesikia?
Mary, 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 hebu ngoja kidogo.
Takuwekelea kofi usikie wewe. Natajia mzee wangu daktari, daktari.
Hebu nieleze.
Daktari ni nani?
Hebu nieleze supermarket hiyo uliweka nani na nani?
We. Kuna brother wangu, sister yangu ako hapo. Ile side ingine, mama yangu ako hapo.
Haya, kwetu ule brother yangu, brother yangu ako sawa kiaje?
Wachana hao. Wako sawa hao. Wako sawa.
We nikiuliza ngoja, nikiuliza watoto unasema wako sawa.
Sasa hiyo ni maneno ya kuniuliza. Si kwanza tufike kwa nyumba.
Nikiuliza ni brother yangu wako sawa. Kwenyu ati umechukua mama yako, baba yako nini umeweka kwa project yetu.
Kwani kuna shida gani kuchukua mamangu kupeleka kwa kazi yangu?
What is happening with you? Huh?
Unatakaje?
Hapana, hapana, hapana. Mbona watu wa kwenyu ndio mnaweka kwa kazi yetu nyumbani na kwetu ndugu yangu iko nini watoto wako nani?
Gideon, Gideon, shida ni nini?
Gideon, huh?
Unatakaje?
Wako shule walimaliza?
Watoto? Ah, bado.
Huh?
Wengine hawajamaliza.
Mbona?
Hawajamaliza.
Wajamaliza wengine?
Eh.
Lakini nani amemaliza nani Gideon?
Wacha kwanza tufike home.
Gideon amemaliza shule.
Si tufike kwa home kwanza wewe.
Okay.
Wacha maneno mingi juu hata hatujafika nyumbani.
Mapya.
Mapya, tutaenda home kujulia mapya.
Hapana, wacha nijue tu hapa vizuri.
Ulikuwa unataka kuharibu, si ndio? Huyu ni mzee wangu.
Wacha tu nijue tu hapa mzuri, ndio sasa nijue bibi yangu kumbe na unakanga smart.
Sana.
Ai, uko smart eh. Umeona bibi yangu vile iko smart.
Songa.
Ai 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 ai.
Wacha kumwambia wewe. Huyu ni nani unaambia?
Hapana. Ngoja, ngoja, unajua utazadhani ati mimi nilikuwa na nini naongea na yeye.
Songa huko. Unaongea naye kama nani? Ako na mdomo sana, mara daktari, mara simu.
Sijaongea na yeye.
Mbona kitu ya daktari inakuuma na simu?
Wewe chungana na mimi sana,
Hizo vitu mbili ndio unasisitiza sana.
Hizi vitu
chungana na mimi sana wewe msichana, unasikia?
nani, alafu unasemaje?
Naniuliza upuzi.
Ama damu yako na yangu ijeingiana vizuri.
Sijui, wewe ndio unajua.
Juu umeniona at first sight au nijui, umeshanikasirikia.
Wewe ndio unajua, wewe unaletea mzee wangu kierere gani?
Sijakukosea mama.
Mzee wangu hata hajakaa chini apumzike, nimpe kahawa.
Nikunywe kidogo.
Hey, nimekumiss.
Haki.
Yes.
Hata mimi.
Sana.
Alafu mapya yani nyumbani.
Niko salama. Watu wetu wako sawa, mamangu wako sawa. Una miss mom?
Naona una mama na nini imefanya hapa?
Una miss mamangu sana? Hii ni ruwalo tu na kama mabati hapo.
Hapana, mabati gani? Ulikuwa unajenga?
Si eh?
Ulikuwa unajenga?
Ah, nilikuwa tu napita mabati kanigwara.
Hapana. Hapa.
Umemiss mamangu sana?
Na ulienda daktari? Ulienda daktari kweli?
Eh, una miss mom? My mom?
Mama yako?
Eh. Na baba wako sawa?
My brother?
Ah, ako sawa.
Ndugu yangu ako sawa?
Ako sawa.
Watoto pia wako sawa? Baba yako?
Baba ako sawa.
Ai, hadi baba yako iko sawa, mama yako?
Eh. Ako sawa.
Rongo. Alafu kwetu brother.
Wako sawa.
Ati wako sawa. Yaani wewe bwana nani mambo yako mimi sijaelewa.
Haya, mama naweza niwachukue picha pale na mzee wako
Sawa.
na simu.
Simu yangu? Ah, ah. Simu yangu achana nayo.
Mbona? Mbona?
Chukua ya mzee, si nimewapata na yeye. Simu itishe simu.
Ngoja. Hebu leta yako kwanza.
Ah, yangu nitakupatilia kwa nyumba.
Tunataka tu sanitize mama. Tunataka tufanye sanitization.
Yangu ni kwa nyumba. Haya, msichana si nimekukataza kuniingilia? Tutakosana na wewe mbaya. Sawa?
Mbona unachukia msichana?
Ah, achana yeye, huyu ako na kierere sana.
Hapana, hapana. Huyu hana kielele.
Wasichana hii na songa, ako na kierere sana huyu.
Huyu msichana mzuri sana bwana.
Huoni hata hana heshima.
Na hebu umeona vile amenitoa huko?
Sina heshima nimekufanya kitu.
Una heshima wewe.
Umeona vile amenitoa na akanileta.
Achana yeye, huyu hana heshima huyu.
Nikakupata. Nikakupata. Umejua kama ingekuwa kuna yeye.
Huyu hana heshima. Wewe huoni vile anarukisha mdomo?
Kama ingekuwa kuna yeye. Hakuna, amekupenda.
Mara daktari, mara simu. Tutakosana na wewe kama msichana wewe.
Hapana, hapana. Lakini vile tuko hapa, umejua lazima nikitoka hapa, weather ya huko Lazima tufanye nini? Niende kwa daktari.
Wachana na huyu. Kama unanipenda,
Daktari akusaidie kujua kama bibi yako
Nisaidie bibi yangu.
aya, wachana na hiyo maneno.
amekuwa akifanya mambo mabaya ama wewe ni mganga ama mchawi mama.
Ananitrust, ananitrust.
Mimi kwa bibi yangu nimempenda.
Sawa. Good.
Lakini nataka
Ambia huyu msichana unanipenda, wacha kukuletea kiherehere.
nimekupenda ni good, lakini nikitoka hapa
Good. Kuna daktari analetwa huku. Wewe ni baba ya watoto wangu, sikubali mtu aingilie ndoa yetu.
lazima nione daktari vile nani
Hapana, si unanipenda, wachana na hiyo maneno.
vile bosi yangu aliniambia kule nini Dubai.
Bosi mgani? Wachana na huyo daktari. Si unanipenda, si unanitrust?
No. Good.
Unanipenda?
Nimekupenda.
Achana hiyo maneno yote.
Lakini hapana.
Achana na huyu mtu kiherehere. Huyu analeta mdomo hapa sijui mara daktari. No. Achana na mzee wangu wewe.
Unajua Angel ni yule kila mgeni akitoka ng'ambo, mimi naonanga
Yeah, nakuja wengi, si mzee wako peke yako mama.
yeah, anakuja wengi, watu wengi, sio huyu mimi peke yangu.
Si mzee wako peke yako. Hiyo ndio kazi nafanya. So wakati nakuja hapa nikwambia mambo ya daktari ama simu yako, si eti nimeambia mzee wako peke yako. Huwa nafanya hiyo kazi.
Yeah.
Nimekukataza kiherehere wewe.
Na hiyo ndio umefanya.
Huyu bwanangu mlijua na lini leo tu na uko na hiyo kiherehere yote mara daktari.
Unaona hiyo?
Hajajuana leo, ni mtu tumekuwa tukizungumza na yeye hadi akafikia kuniambia siku anakuja.
Oh, kwa hivyo mnaongeanga niende? Niende.
Hapana, mambo ya huku Kenya
Mambo ya kumkujia.
Wacha kiherehere.
na mambo ya nini, alafu ye yani
Mimi ushaniona mali. Na bora unanirukishia mdomo
Sijai kuona mahali.
nani uonange kwa TV?
hivyo. Tutakosana na wewe usikie wewe.
Ngoja ufunguage TV ama TV iliharibika?
Iko.
Na mbona uonange kwa TV?
Wacha kunitajia huyu.
Uonange kwa television?
Si umeniambia unanipenda?
Si ndio?
Sina sure, mwambie aende.
Aende wapi?
Mwambie tuondoke hapa.
Hapana.
Kama unanipenda saa hii mfukuze.
Aya basi twende kwa nyumba na wewe, sisi wote.
Hapana.
At least nifikishe mzee, nione amefika salama, kisha mimi nirudi zangu.
Nimefika salama. Yeah.
Lakini usiingie, usifike tu kwa mlango.
Hapana.
Huyu msichana asiingie kwangu.
Hapana. Mgeni lazima aingie kwa nyumba, akunywe hata kahawa. Si umesema umetengeneza kahawa? Kahawa yangu iko.
Hiyo huyu hapana. Huyu si msichana mzuri.
Na hiyo mbona hutaki kahawa tukunywe na mgeni yangu?
Huyu no. Hiyo
Aya,
Mbona?
kahawa ni yako.
tunaweza tukaenda basi, mimi si lazima nikunywe, nifike tu, niingie tusalimie watoto, hivyo mimi niondoke.
Vile wako, Vile wako, vile nini?
Haya sawa. Songa, nitasukumia mzee wangu vitu. Twende.
Sasa umekubali?
Wachana na yeye. Huyu si msichana mzuri.
Alafu
Ako na kiherehere mara daktari. Wa!
hapana.
Chungana na mimi sana wewe.
Unajua imelingana na pale penye nimetoka.
Surprise tena.
Asante. I love you.
I love you too.
Yes.
Wa!
What about you? Uko namna gani wewe? Mbona unachukia mgeni? Huyu mama naye. Mimi sida nikiuliza mambo ya kwetu nyumbani hutaki. Sasa hapa Kenya iko tu hivi.
Ya Kenya kuko tu hivi venye unaona.
Okay.
Na bibi yako ni dramatic.
Bibi yangu naye mimi nashindwa sasa. Umejua mimi nauliza mambo ya kwetu nyumbani lakini haelewi. Ananiambia tu ako sawa. Nikiuliza brother yangu ako sawa. Nikiuliza watoto ako sawa. Mary. Mary, mambo yako lazima nichunguze.
Wewe.
Hebu tuende.
Huyu hajaenda.
Sinaenda na wewe.
Tuende.
Nyinyi.
Songa mbele.
Amesema tuende. Si amesema tuende.
Napelekana na yeye ukimwambia ujinga gani?
Si
Na tuchukue Bolt. Ama umekuja na gari?
Muone. Wewe una kiherehere sana wewe.
umesema tuende na yeye?
Sasa mnabaki nyuma mkiongea gani?
Hapana, nauliza tu vile nauliza vile heri iko.
Wewe unaambia mzee wangu nini? Wewe.
Nauliza vile heri iko.
Mimi naangalia nyuma kumbe huyu ni msichana ako na kiherehere sana huyu.
Mary. Nauliza vile hapa iko.
Twende.
Nauliza vile
Hebu songa mbele, kuna kupelekana tena. Sitaki, wacha mzigo ipite. No. Wacha mzigo sasa ipite katikati. Sitaki maneno yenu tena. Twende.
mzigo ipite katikati.
Achana wewe.
Sasa hutaki tutembee na nani?
Sitaki. Tusimame hapa.